Ndugu yangu katika maisha, nadhani ile habari ya shindano kati ya Daudi na Goliati sio ngeni kwako. Hilo ni jambo zuri. Goliati hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni tishio. Kwa nguvu zake nyingi alizokuwa nazo aliwatetemesha Waisraeli. Alikuwa mtu mwenye manguvu mengi, mwenye uzoefu wa kushinda vitani. Na Waisraeli walipomwona walisema, da, tumekwisha, hapa tuna ushindi. Lakini Daudi alichagua kutofautiana na Waisraeli wote. Moyoni alijisemea, Waisraeli wanamwogopa Goliati, ila mimi simwogopi, nitapambana naye na nitamshinda kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu hashindwi. Daudi hakuwa mwanajeshi wala hata alikuwa hajulikani, na kwa muonekano tu watu wote walikuwa na mashaka naye, ila yeye hakujali. Alisema nitapambana na nitashinda kwa sababu Mungu hashindwi. Na kwa maajabu watu waliona Daudi akimshinda Goliati. Watu waliona Daudi akishinda tatizo. Daudi alisema nitapambana na nitashinda kwa sababu Mungu hashindwi, na kweli akashinda. Sasa kuna matatizo yanaonekana kama Goliati. Watu wengi wakiyaona wanatetemeka. Watu wengi wamekata tamaa. Lakini wewe unayenisikiliza, chagua kuwa tofauti na watu wote hao. Uwe kama Daudi, sema nitashinda kwa sababu niko upande wa Mungu, naye Mungu hashindwi. Na ukifanya hivyo, hilo tatizo linaloonekana kubwa kwa uwezo wa Mungu litaonekana dogo. Utashinda. Usiseme mwenzangu wa ndoa ulevi umemaliza na sijui kesho yake itakuwaje. Ulevi utamaliza. Sema nitamuombea mpaka hili tatizo litaisha, kwa sababu nimelikabidhi kwa Mungu asiyeshindwa. Na utakuja kushangaa sana. Kwa sababu Mungu atabadili fikira zako. Hilo tatizo ambalo kwa wengine ni kubwa, kwako litaonekana dogo sana. Na hivyo utaona ushindi wazi wazi pale watu ambapo wanaona ushindi haupo. Utakuwa kama Yesu ambaye kwa kujua kwamba Mungu hashindwi alisema, njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kwa sababu Mungu hashindwi. Ukimpa Mungu ombi lako moyoni ukijua kwamba Mungu hashindwi, utapata ushindi mkubwa katika sala zako zote. Ndipo utakapopata uwezo wa kusema kama Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya 20, kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria, kwa sababu kwake yote yanawezekana. Mungu hashindwi.